Kidi, unaona King David? Hiyo stra alilanu huku.
Badimanga. Kutoka huko.
Kidi.
Sio mimi.
Hiyo stra alilanu juu ukisikia wazunyo na huo kutupa Kidi, unaona?
Hapo. Yeah.
Na yezi kwa ati yeye out of the ordinary yeye peke yake. Kama ni hivyo alikuwa mjaksus, akabugda, akareincarnate, akakuwa mjiu.
Okay. Akabidi niform.
Mm.
Assalamu alaikum. Good evening. Ama ni afternoon by the way.
Nadhani afternoon
Ni afte manze.
Ni ama after Buddha.
Vipi shalolia.
What about my people? This is Afande Deeno. Remember to watch, like, comment, subscribe to Afande Deeno.
Yangu namuuza bana.
Waya.
Sigwethe TV, lakini leo imebidi shughuli ipigwe Kigwethe TV, si ndio?
Sasa ndio hiyo sasa.
Gwethe life.
Manzee, leo nimekaribishwa huku Mtazagota City na maji anaitwa Madocho na Ojwang.
Wenyewe.
Jina yako ni sawa sana. Hata leo Mungu amesaidia kukaribia. Mimi kuja tu hapa na kupiga description. Ndio wazee baadaye wananiambia, leo Ojwang yani Ojwang.
Mm.
Passing by. Mavijana wananipiga inbox manzee, wananiuliza recruitment ni siku gani?
Recruitment ya mawambat.
Ya mapolisi.
Oh, sindibitio.
Manzee hakuna wera. Hakuna shughuli, hakuna mboga.
Nakwambia
Hakuna mboga.
Hakuna mboga kabisa.
mboga na mboga.
Hakuna mboga.
Watu wako furda.
Wazee wanalia kugadha.
Unasikia? Alafu sasa hii sasa unajua kila barode imeanza kulipuka. Mayutu wako kwa gambling. Major effect kwanza hiyo ni addiction noma hadi kuliko madre.
Mbanzina kwambia ime affect kosi ya polisi matatu, ndio, na walimu.
Halo.
Hiyo na mwalimu. Hadi daktari.
Wacha walimu sasa, imeaffect mpaka manomo hustler.
Walimu hasa.
Wale watu wa kawaida kama Kibronje wa mingi. Imemfanya yamba. Mbaya sana hadi hiyo
Yamba nasa.
Ule kijana hatuwezi sema maneno yake.
ndio.
Kijana anapata ruabe hivyo badala ya kwenda kuleta maguru mali tumetoka saizi ya kula Roma.
Hatuwezi sema maneno yake. Avieta, avieta.
Jana kuingia Avieta.
Avieta. Alafu sasa una digim.
Hivyo ndio ruabe inafanya.
Atrace kichele. Ana trace wajango ndo watamore. Hiyo kichele yako sasa ndio
Ndio itoke.
Nyongolo.
itoke, ana trace kichele yako.
Ndio akuja ekelewa.
Sasa kwa njia mbaya anaweza tumia hata jina ya mi. Usikie amekuambia Madocho nini nini, lakini mi kwa mtu wote wa biz mwenye ananing'am mi hufanya biz cash ndo any misunderstanding.
Lazima. Bebe.
Unajua biz inataka discipline, inadai vitu mob sana. So nikifanya naye biz na nakupatia kichele,
Yeah.
oje akikama juu unamjua through mimi, aseme oh Docho amenituma nini nini, uko na right, every right ya kunipigia tenje uniulize hey, hiyo order umetuma nini nini, ni cancel ama nikwambia sijamtuma.
Ni kweli ama ni baadhi ya vijana hutumia jina yao wasikamsee kwenda kukopa.
Sasa mbaya, sasa mbaya.
Kukopa. So ni kitu inaumiza watu wengi, unajua itakuumiza wewe na iumize pia ule msee, unaona?
Hiyo tabia itaharibu ile ubesti tulikuwa
Mm.
Haina haja iharibu besti. Sasa ni watu wanafaa gutuke, wako wajanja juu pia mimi imenihapenia. So watu wanafaa kuwa tu wajanja. Unajua process ni juu mimi nafanyanga na ule msee busy hivi, niko na namba yake, acha nimpigie ni confirm.
ni confirm.
Confirmation ni kitu muhimu sana.
Ni hivyo ndio sheria inasema.
Confirm tu, haita ku cost anything.
Leta kukopa.
Juu unajua kila binadamu ako na mdomo tamu.
Na watu wako biashara.
Mbaya. Mbaya.
Umatoyo.
Avieta na karibu marriage za watu sana.
Inakuendeza.
Hadi mama.
Inakupeleka. Mimi nataka tulikuwa tuchambue mambo ya mavieta.
Hizo magambling.
Hadi mamokoro ameingia kwa gira siku hizi.
Eh. Kama
Unaweza scheme. Acha tu kwanza huyo aseme. Juu mimi
kwanza mkoro mbaya.
Ameingia.
Sasa mkoro na cha mkoro da sukuma cha mkoro da nia na nyama, lakini yeye masaa sangi avieta.
avieta.
Unaona?
Ashaingia avieta. Aba tusione kama atapata dhaka 10.
Taka kinde hivi, alafu anza ile manini na picha zake kadhaa.
Ile chama za nini?
Kwanza ya avieta kwanza maribu ya maboys mbaya sana.
Lakini unaweza sikizia ati ni avieta pekee. Hizi companies ziko lipa, ni betting companies ziko mingi sana.
Mingi.
Mingi sana mjango.
Ziko mingi sana, imekuwa ni kama commodity ya daily. Ni kaa shuksha.
Akashukisha
Uko na hii ugali ya pembe ya jogoo ya nini, ziko variety, ziko mingi.
Ni wewe uchague.
Ni wewe uchague ujisnadi. Lakini effect ni ile ile kwa hizi site zote. Effect ni ile ile.
Nilikuwa napiga patrol mkulikuwa njanga. Unaona unaingia kwa hizi tunaenda na tunaenda tumcheni na tunapata mama kwa hapa amebonda.
Tumchinku
Wameachwa tumechukua mama wanaingia hapo na mayutu.
maombli nomblin makinde.
Maombi hapo hivyo wanaekelea.
Kutafuta do, hakuna wera.
Hakuna wera.
Hatuwezi walaumu, kutafuta do hakuna wera, unaona?
Hakuna wera. Kichele nayo ina flow kwa watu wana itumia akili sana.
Ah, kichele.
Lazima utumie meds zako. Kama wewe ni mtu utumii meds, kuna kitu inaitwa the system ya shule sasa. Unajua ukiwa shule unafundishwa kila kitu unafaa kudo in a certain way. So inakuja ukitoka kwa grao sasa, uko kwa grao unakuja unapata si hivi venye nilikuwa na mimi nilikuwa najua nikitoka hapa nitaenda wera nipate kawera, hata kama si wera ni intern nifanye siku kadhaa, nikitoka intern nipate wera. After hapo after wera kimajuu, after wera unakuja unapatiwa keja, unatafuta mama, hivyo hivyo ndo kila mtu akitoka meste
Ndio hiyo.
Mentality yake inakuwa
Ya mwanaume.
mentality inakuwa. Lakini sasa unakuja unapatana na vula
venye kuko kwa ground sasa.
kwa vula.
Kuna boss fulani ametoa vingine apiga beauty bro. Venye amerudishia kofia yake juu, akikuja kureceive ni chapati na kile kwa pale.
Alo yendo
Ah, chezo.
Ile bidhaa si ati ni bidhaa tu peke yake unaangalia. Inakulanisha vitu mingi.
Tumob mi kitu nilikamkugutuka Deeno hii vula ni ugain knowledge, gain as many knowledges brain yako inaweza dissolve, yenye inaweza kuwa na chu ikisha grab hizo knowledge, ai we tumia sasa kutafuta kichele.
Venye una
Lakini sasa usiende ati kukanga wase.
usikie tuanze.
No.
Hiyo inafaa kwa mates yako isikue.
Hiyo ndio shughuli ya kwanza.
Jitume, jitume.
Jitume.
Unaweza jitume.
Jitume tu kuna design mob za kujituma zenye ni up to wewe ujue unaweza penya wapi.
Ile mongolo.
Ile mongo tu yako kidogo tu
Mungu wako.
Ile mongolo yenye kuna kidogo.
uko nayo kapeni glad ako tumia ako.
Unaona? Mimi niko sure nimekutana na mayouth man wengi sana.
Hiyo ndio.
Niko sure like 250 from that to 50% wengi wamege. Ndio niko na Masai, public na polisi. Naweza ambiaje mayouth man?
Mimi huduma youth man tu wenyewe. Tumia muongo basi. Jitume, sikia, jitume. Cheki.
Jitume.
Kila mtu anaweza, sasa haiwezekani unaweza, unaona? Hii kidogo chiki kidogo unapata tu hiyo. Weka calculate hesabu zako 1 2 3. Kwa hiyo inakusukuma na kusukuma maisha mbele, unaona? Ndio kusema nini maana crime yenyewe hatuwezi tegemea crime nini.
Huwezi tegemea.
Tegemea crime. Hiyo crime ni uongo, unaona? Wewe kiasi tu ni hiyo nini? Kila mtu kuna brain, sasa hakuna mtu kuna brain. Kila mtu kuna brain, unaona? Tumia ndio brain yako kiasi. That's gonna succeed kwa life. Una ndio naambia kama YouTube.
Tumia mongolo, ujitume, ipo siku.
Soma muongo. Ushajituma usiku.
Ipo siku.
Business ni zote, kuna legal na illegal business, zote ni business.
Lazima. Na ile.
Zote ni business.
As long as umesomea business chuo, ujue kuna profits, kuna nini, kuna losses na kuna zinaitwanga insecurities na kuna dangers. Kwa hivyo hata ukiingia kwa kama wewe ni youth na uko kwa illegal, juu lazima kuna wenye wako kwa illegal, tunaongea tu facts.
Ni facts hapa tunabonga.
Ni facts. How dangerous is your illegal business? Kama unaona hii nitabugda very soonest, chorea chorea, achana, ichoree tu, ruka kwa ingine mpaka upate yenyewe, utapata yenyewe.
Ah.
Hii ni rada safi, nimetulia.
Umetulia, ubishani na watu sana sana.
Naweza korea watu, naweza ishi na wasee bie. Utumie tu meds, usikuwe ati mtu aggressive na violent. Aggressive unajua ndio utoke kwa udu lazima ukuwe aggressive. Lazima utake kutoka kwa udu.
Kuna mahali ulipitishwa.
Na kama kwa society hii yetu ya Kanairo utapata mates zetu mostly ni kama tuseme nikakasi kama youth wa huku wa Kanairo, nikakasi kali inputiwa huku. As long as unatoka ghetto, the only way utamanuva kutoka ghetto na wewe ni safara ni ugondi. Hiyo ndo crime inakuanga huku sana, si kama juu utasikia madrugs manini huku. Sasa ni ugondi, ni venye siku hizi imecheza chini size yake, lakini mayouth wengi wanamedi na ugondi. Yani ugondi ndo kitu ya kwanza mtu atamedi, anaona hii ndo rahisi.
Hii ndo naweza kutengeneza karibu.
Na hata kama si Yeye ndo atamedi, atamedishwa. Unapelekwa na rada hata kama huku kwa unataka hiyo rada, unajipata umepelekwa tu na hiyo rada.
Lazima watu wengi upate wamepelekwa
Na juu ni knowledge. Ni knowledge umeilearn. Ukalearn hii ni rahisi kupata hii kichele. Hivyo ndo unapata umejisnabisha kwa ugondi. Na ndo the same na hii gambling. Hiyo mentality tu. Acha nijaribu, acha nijaribu, unapata umeria, umeria, umeria. Hata mimi nimeshaitry hizo. Kariau deno. Nikawaria mbaya.
mbaya.
Lakini sasa mimi niliwagutuka nikaona niliwaria mara bwekse na line mbwe. Nikagutuka ala, kwa hivyo naweza wariau. Nikaacha ile do yao.
Yako ulikuwa unatumia mongo ama ulikuwa unatumia nguvu?
Mungu.
Mungu.
Yako ilikuwa ni mongo.
Kobole wewe, nisheka kobole imeniletea miti 10 na mbwekse. Alo, hiyo ni mega jackpot. Nikamonjoeka nitolea kabop 9. Unaona imeshanikata matax zake nini nini, nishacha kitu ka gekenge ama gekenge na gongoro hapo juu.
Ubeti tena.
Nicheze tena. Nakwambia venye ililambuchio do hiyo 1500. Wa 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 wa.
Sasa kwa tena.
Nilisema siwezi jaribu.
Kufunga macho tu kufungua. Hiyo sasa ndio iliweka.
Nikaeka line nyingi, nikalambuch tena. Nikalambuch karibu ka 18K. Kulambuch. Nikaacha tena hapo pia I think 23 2600. Ndo nione venye nitawalambuch ni bet huku kwa ball.
Alamu.
Juu ujue bado ni luck. Ile kitu bado ni luck.
Kwa ngani wako.
Kwa hivyo ujue mimi nikiziriao nilikuwa na riao nikiwa Gwethe. Niko Gwethe hapo nimevinya nimevinya.
Wewe mzee akiwa gwethe, unajua gwethe na
Ngoja kwambie kwanza gwethe ni meditation.
Walai.
Lakini
mbaya sana.
Gwethe.
isa unajua gwethe songo na gwethe mda kula gwethe na dharau gwethe, lakini gwethe iko na idea, iko na meditation fulani, iko na idea fulani na kupatia kwa Mungu.
Iko na meditation.
Yake kivyake.
Kivyake.
Unajua unaona huo ni stimulant hii mbege.
Kivyake.
Ni stimulant. Ingekuwa illegal, gava ingekuwa iliban.
Kitambo sana.
Ni stimulant ukiangalia history zake mpaka mafarao walikuwa na iriau kuingia to the godly being. Sasa kuona vitu stories za jaba, unasikianga stories za jaba. Enzi za tene za kina Fero, mtu akubasha hapo mawaini gwethe nini. Njoti, unajua njoti ni kitu ina grow inapikwa.
Na ilikuanga ndio je.
Kwa hivyo alikuwa njoti haikosi. Njoti, gwethe na wine. Unaona yeye kwanza anakula kila kitu ni ya ground.
Inaground.
Inashika mara mbwekse. Alafu tetena mangusu.
Ilikuwa ngazi za kina Farao.
Unajua hao ni making na manini.
Na kitambo mangusu bado zilikuanga.
Hizi ni vitu zishakuwa na wale juu walikuwa elite. Elite kawe ni elite kusema ukweli, uko na access of kila kitu unadigi.
Uko na kazi yako. Everything na kitu quality pia.
Kila kitu yenye iko hapo. Ngusu ilikuwa yenye kwanza hata unapata hizi maloud maui zote, maforeign hizo walikuwa nazo.
Na zote ni mali mafisa fisa, fisa fisa.
Fisa fisa unapata mpaka ako na kimseki ya kugrind hapo nini nini.
Mbaya sana. Ona anakanjwa.
Mtu wa jaba kwa hapo amemchambulia gwethe yake. Wablin ujue ni spring water.
Mwe.
Sasa mama ako pale kwa nyumba anapika kichai na kamugo.
Si
Ndio hiyo.
Maziwa ya ngamia.
mama ameola vibe hapo pia yeye ya kugwethe na yeye unadigi vibe za Kiarabeni nini pia yako hapo gwethe na yeye na mapiki ni kuna maservant.
Mama ametulia, ametulia. Masu
Pika shukisha, pika nguruwe hapo mbuzi nini nini weka hapo.
Masava.
Watu wanaitwa bash, bash mauano. Gwethe inaekwa kwa ile bakuli ya silver ile nini.
Sinia.
Hapo.
ni hapa tu.
Sinia.
Gwethe maini, achana hizi si maini. Maini.
Alafu unajua wale kwa design nyingine wakiwa tunasema miguu hivi.
Wamekuja mguu.
Alafu amevaa madress wote, mabuda.
Wamekalia mamikeka. Makanzu hapo na hakuna box hiyo time.
Anako. Mafero hata hakuwa anavaa makanzu, walikuwa anapigilia maskati.
Nasikia kama ngozi ya ngamia ya magunia.
Unadigi sasa hao luku, kila mtu hapo luku ni dress.
Hizo magunia hizo.
Mamama na mabuda, mavijana mademu ni dress luku. Kwa hivyo tu umekaa hapo ni gwethe.
Alafu ile lanyard yako hivi.
Gwethe gwethe gwethe. Unasikia umeingia zone. Hiyo jaba story, si unasikia story za jaba. Hebu imagine ule msee ni elite, ule msee ni king. Story zake za jaba ni noma aje.
Yaani
Ndio.
Venye akimedi.
anakutengenezea hadi nguo.
Nako na kichele. Ako na kila kitu, unaona meditation yake kwanza unaona afikirika nyinyi. Kwanza ashaka chini hivi ashasema, na hiyo uplin ya River Nile inatoka ngapi? Lake Victoria, tuitrace huko.
Nutrition.
Unaona hiyo ni gwethe ilimshoa itrace.
Hakuanga soba.
Ai aje na kugwethe hapo manini nini amedigi hivi.
Pole pole tu.
Ako zile za hii maji inatokanga wapi?
Wapi?
Hebu tuifuate siku moja.
Hebu tuifuate. Wametrace, wametrace, wametrace. In the process wanaitrace, unaonanga bado kuna Wajaksus hapo Wanubi. Kuna Nubians.
Wamekuja wamepata area.
Wajaksus wako kwa lineage ya Nubians, unaona? Sasa hii process Wajaksus ndo wako pale kwa source yenyewe.
Kwa South Lake Victoria hapo hivyo.
Mafero ni nini wamedis na hivi?
Tunakosana kwanza.
Wamekosana. Wamekosana.
Hiyo ni gani hiyo? Hiyo ni
Si Fero.
Mafero mwenyewe.
oh.
Fero akikuja kutrace River
Sifa kuja
Ujijengeza jaba.
Nile.
Maana nilikuwa rahisi, ilikuwa rahisi.
Alipatana na Wanubi na Wajaksus.
Wewe.
Makidi. Unaona King David? Hiyo stra alilanu huko.
Madimanga. Kutoka huko.
Kidi.
Yaani hapo.
Hiyo stra alilanu juu ukisikia wazunyo na huo kutupa kidi, unaona?
Yeah.
Na yezi kwa ati yeye out of the ordinary yeye peke yake. Kama ni hivyo alikuwa mjaksus, akabugda, akareincarnate, akakuwa mjiu.
Hapo. Akabidi uniform ya Kilami.
Ndo kweli ako na hiyo knowledge.
Unaona?
Hiyo knowledge unaweza fikiria River Nile kwa source. Kwa source.
Unajua maneno?
Haikuwa rahisi.
Ai.
Ai.
Haikuwa rahisi.
Si unaweza sikia after hiyo maarme wa Pharaoh walikuwa Wanubi, Nubians, hao ndo walikuwa maarme yenye the Egyptian army ilikuwa inalidiwa na Nubians, ma blacks wa
Nubians black.
Yeah.
Jaksus.
Jasusi
Watu wafuri wakubwa kubwa wa kibla, akijieka hivi kwa kona umdigi,
wame
Eh.
akikutokea hivi amepaka paka mavitu hivi, akikutokea hivi unafikiria ni mashaitozi na mo na wanapiga nduru nini nini, kumbe washanga tactic.
Nakunyonyo.
Washanga mpaka kuongea na mami duku kwa River Lake Victoria.
Victoria.
Story hapana.
Sasa kwa na Deeno kama anataka ya mitambo mimi namfuatiliaga. Tuko anasema mitambo ile kwa kusema kwamba tunaleta movie. Ile ya reformist. Naonaga hiyo kitu kama hiyo.
Mbege
Haya anaweza.
kwena.
Hiyo reformist jota mambege anaweza ziavail tokea hapo kwa zimo.
Atoe tu kitu, si umeona hiyo kitu
Mambeke ni nini?
Yani una
nimekushomba Deeno, nimekushomba meds za huku, kila msee anafikirianga ugondi, ndio maana hadi movies za huku lazima kuwe na ugondi.
Kwanza na magondi.
Sana cheza ball ni mgondi. Ushaiona hora ya huko?
Ndio.